Way.
Mambo vipi mtazamaji wa Red Cup Show kutoka hapa Adventure247 Media. Jina langu ni Sabrina Omari, lakini pia unaweza kunipata Instagram kama Brina Omi. E bwana, katika wiki hii hapa kwenye Red Cup Show tumekuandalia mambo mengi sana, afu yote ni moto moto. E bwana, kwenye fashion wiki hii tunaitazama track mpya ya Nandy, inaitwa Kunjani. Hapa amemshirikisha mwanadada Sho Madjozi. Kuna unyama fulani hivi wa Kiafrika pale umeapia kwenye video, ambapo kuna mambo ya vitenge nini, shangazi Kaja, Makenzi, ambapo ukimtazama pale bibie Nandy anaonekana amevalia kigauni cha kitenge huku akiwa ameshikilia kimkoba cha kitenge. Basi huu ni utamaduni wa Afrika, lakini bila kusahau Nandy alionekana akiwa amevalia kofia ya Zulu. Vile vile kuna madansa ambao wamevaa costume za Makenzi. Yaani unyama fulani hivi wameapia pale wanacheza nini, yani amazing. Kama vipi, ingia YouTube kaicheck hiyo video, then utajionea mwenyewe namna utamaduni wa Kiafrika ulivyoapia kwenye video hiyo ya Nandy pamoja na mwanadada Sho Madjozi ambayo ni mpya inaitwa Kunjani. Na bwana, leo katika Know Your Celeb tunamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo jana maeneo fulani hivi ya Slipway aliachia EP yake ya nyimbo 10, alafu sasa nini unajua zote za moto, yani za moto kinyama. Yaani kama mnavyojua mzigo kwanza umeanza kupromotiwa kitambo kuanzia huko Instagram, ni mambo ya t-shirt, kofia, mambo ya 4 4. Then jana ilivyofika saa 6 za usiku nini ndo mzigo ukaachiwa. Watu wakiwa wanapiga shangwe pale, ma celebrity kibao walihudhuria nini, watoto wa town, yani wanyama wa town, kila mtu alikuwa pale. Yani kifupi, mambo yali happen pale jana pale. E bana, kitu cha fua kina nyimbo 10, alafu ndani yake kuna wasanii ambao kutoka Tanzania na wengine international yani. Japokuwa mzigo una ngoma kali nyingi, ila bwana kuna zile ambazo chache zimebamba sana vichwa vya watu, ikiwemo ile alomshirikisha mtu mzima Jay Wills, huyu ni mnyama kutoka Nigeria. Ngoma inaitwa Melody. E bana, ngoma nyingine amemshirikisha mtu mzima Mbosso Khan, huyu unaweza pia kumuita muhindi wa kusini, au vile vile fundi wa mapenzi kama anavyopenda kujiita mwenyewe, kwa sababu anafanya vizuri sana kwenye nyimbo za mapenzi, hasa akizikalia mule ndani nini. Basi mzigo aliofanya na mtu mzima Diamond unaitwa Oka bwana. Na humu bwana mzee Mbosso amebadilika kidogo, sio kama tulivyokuwa tumemzoea nini, alikuwa na pigo fulani hivi za kihindi kisharukani, lakini humu ametokezea na vibe tofauti kabisa za rumba ama kikongo hivi, na hii imefanya ngoma imekuwa kali sana yani. E bwana, sasa kuna hiyo nyingine mtu mzima Diamond Platnumz aka Simba amemshirikisha bibie Zuchu bwana. Hii ngoma ni kali, afu imeizwa maneno mengi sana kitaa nini, kufuatia na mashairi ambayo yameandikwa humu ndani, afu ukizingatia hapa juzi kati kulikuwa kama kuna skendo hivi nini kwamba watu wawili nini wanatoka pamoja, ila anyway wao haya wanajua wenyewe bwana, si hatujui chochote, ila cha msingi ngoma ilikuwa kali kichizi yani. Kwa hiyo ifuatilie ukajisikilizie mwenyewe utaelewa nini ninakwambia. Na kwenye Must Watch leo tunaizungumzia movie inaitwa Dog 2022. Bana, ndani ya movie hii kuna jamaa anaonekana anaitwa Channing Tatum. Amefanya vizuri sana ndani ya movie hii, lakini pia alicheza movie za Jump Street both 21st na 22nd. Kwenye movie hii bwana ameonekana kama ni former Army Ranger ambaye alikuwa na mbwa wake ambaye alikuwa anaitwa Lulu. Na kwenye movie jamaa alikuwa anatakiwa asafiri akatize bahari ya Pacific akiwa na mbwa wake ili nini awai mazishi aliyokuwa mjeda mwenzake. Hasa hapo katikati ya safari hapo, yule mbwa alikuwa na vituko vingi sana yani ambavyo vitakufanya ucheke, yani uongeze siku zako za kuishi. Kama vipi, fanya kama unaingia Netflix hivi afu angalie mzigo huo, utacheka, utafurahi, afu utanishukuru baadaye yani.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Today kwenye So Hot tunamzungumzia mchizi fulani hivi ambaye alifanya vizuri sana kwenye Empire. Jamaa huyu anajulikana kwa jina la Jussie Smollett ambaye yeye alipata hukumu ya kifungo cha miezi 150 jela na faini ya dola 145,000 kufuatia kosa ambalo alisemekana kwamba alidanganya polisi kwamba kuna siku mida ya night night kali hivi alikuwa anakatiza kitaani afu akawa amevamiwa, lakini baada ya uchunguzi polisi wakagundua kwamba jamaa alikuwa muongo, kwa hiyo akapewa hukumu hiyo. Lakini cha ajabu unajua nini?
Jamaa kweli ni nunda, yani Kiswahili tunasema nunda, kwa sababu mahakamani pale pale baada ya hukumu mshikaji akasema kwamba mimi sikufanya, yani akazidi kwa msisitizo zaidi kuonyesha kwamba iko kifungo sio sahihi kwake bwana. Basi mpaka kufikia hapa siku hii ya leo katika show ya Red Cup kutoka hapa Adventure 24/7, mimi sina la ziada ila tu nikutakie weekend njema na tukutane next week kwenye show kama ya leo. Tunapatikana YouTube kwa jina la Adventure247 Media, lakini pia tuko Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Adventure247 TV. Jina langu mimi ni Sabrina Omari, lakini pia unaweza kunipata Instagram kwa jina la Brina Omi. Ciao.